Baadhi ya wananchi wanadhani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hana majawabu au la hatoi majawabu kuhusu kukosekana kwa sukari nchini. Na wengine wanadhani baadhi ya watu wachache wameficha sukari, hawataki kuuza na kuwauzia wananchi. Naomba mnielewe kidogo kwa mtu nitakaotoa. Tangu mwezi wa 11, wa 12 na mwezi wa kwanza, viwanda vyetu vingi vya ndani ya nchi yetu havijafanya uzalishaji wa sukari. Kwa nini havijafanya uzalishaji wa sukari? Mnielewe vizuri sana. Tuna kiwanda cha Kilombero K1 na K2, na tuna kiwanda kingine cha Mtibwa, tuna kiwanda cha sukari pale Bagamoyo, tuna kiwanda cha sukari pale Moshi, na tuna kiwanda kingine kipya cha sukari ambacho kimeanzishwa ile njia ya kwenda Dodoma pale Dakawa. Viwanda vyote hivi vilipanga kuzalisha tani 555,000,
Sehemu ya kuwekea mic sio
ambazo tani 555,000 zilikuwa ni tani zinazotosheleza wananchi wa nchi ya Tanzania.
sauti nataka kuchukua sauti. Njoo weke uchukulie hapo. Sina
Kiwango chetu cha sukari kwa mwaka huu kilikuwa ni tani 520,000, tani 520,000. Kutoka mwezi wa 11 mvua nyingi zimenyesha na maji mengi yakatuama kwenye mashamba ya sukari, kwenye mashamba ya miwa, sio mashamba ya sukari. Kilichokuja kutokea, barabara zikaharibiwa kwenye mashamba ya miwa, na yale magari yanayopaswa kubeba miwa kutoka mashambani yakawa hayaingii tena mashambani, tunaita cane loaders. Baada ya kuonekana mashamba yamejaa maji,
umepata?
miwa mingi ikawa iko kwenye maji. Ili muwa uwe na sifa ya kuzalisha sukari, unahitaji uwe na kitu kinaitwa sucrose, na sucrose content iwe ni si chini ya asilimia 10 mpaka 15. Na kwa lugha nyepesi, miwa tani 10 ikiwa imekomaa vizuri inazalisha sukari tani 1. Miwa tani 10 iliyokomaa vizuri inazalisha sukari tani 1. Lakini ukichukua miwa iliyoko kwenye maji, miwa tani 18 itazalisha sukari tani 1. Na kwa mantiki hiyo, production cost, gharama za uzalishaji zitakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, ukimsikiliza Dr. Janabi, mganga huyu mkubwa sana wa masuala ya afya ya mwanadamu, anasema ulaji wa sukari nyingi unasababisha maradhi mengi. Kwa wakati huu ambapo sukari imeadimika kidogo, achana nayo kabisa ili usiweze kupata matatizo.